Rekodi. Bwana Msikasi, mambo vipi?
Bwana safi.
Kama kaa?
Kama kawaida Mungu anasaidia. Fresh.
Mabadiliko yako wapi? Naona sasa watani zenu wa jadi wamewakalia kooni kweli, na tumeona sasa nyinyi kama mmepigwa na butwaa kile ambacho Yanga wao wamekifanya.
Ya Yanga walichokifanya ni kweli butwa lazima, kwa sababu imekuwa tofauti na vile tulivyodhania. Kwa hiyo kwa mazingira yote hayo lazima tupigwe na butwa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwa kile ambacho unadhani mkikutana nao tarehe 25, ni kipi ambacho kimefanya Yanga wakubali ombi la kucheza tarehe 25 na before walikuwa wamekataa kucheza na wakaendelea na ratiba zao walizokuwa nazo? Ni kipi ambacho unafikiri kimesababisha Yanga kubadilisha maamuzi na wao kuweza kuamua kucheza tarehe 25?
Kwanza kabisa yani familia ya soka watu wote wanafahamu kitu kimoja kwamba Yanga hii mechi waligomea kucheza. Na hata sisi wenyewe tulijua mia kwa mia Yanga hawezi kucheza hii game kwa sababu ya barua waliandika kwamba wao mechi hawezi kucheza kwa sababu mpaka na ni bodi ijiuzuru. Umeona? Na watu hapa hawana imani nao. Kwa hiyo ombi lao sisi tujua kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ukiangalia mazingira ya mwanzo tarehe 8, umeona wao waliona kama kuna hujuma imetokea na ndio maana wamegomea kucheza hii mechi, na wao walifuata process zote. Ukisema tuache unafiki pembeni tuangalie mpira, kiukweli madai ya Yanga alikuwa na haki. Maandamano leo hii baada kutoka hukumu kwa mabwana wamejiuzuru, Yanga huwa na sababu ya kukataa hiyo game. Na maana hata Simba ukuta tumekaa kimya kwa sababu wachotaka Yanga, sababu Yanga ni timu mwenyeji, na wao Yanga walikuwa wanauliza kwamba kwa nini mechi ya tarehe 8 iliahirishwa. Ndio hoja yao kubwa, hakutaka chochote. Umeona? Hoja yao ilikuwa kwa nini tarehe 8 iliahirishwa? Kwa sababu tarehe 8 imeahirishwa bila sababu yoyote, basi sisi hatuna imani na hii bodi. Umeona? Sasa baada ya bodi kujiuzuru na kamati kukaa kupanga tarehe 25, Yanga hawana cha kunani. Kwa hiyo maana ingiza timu uwanjani. Umeona? Kwa hiyo hata sisi wenyewe hatuwezi kukataa hiyo kucheza tarehe 25 kwa sababu ni kweli kwamba sisi ndo sababu ya hiyo yote. Umeona? Simba tuandika barua kwa sababu sisi hatuchezi hiyo mechi tarehe 8 kwa sababu tulifanyiwa fujo pale mlangoni, na kikanuni haikusababisha sisi tusicheze mechi hiyo, kwa sababu ya makosa yalitokea hapa na pale. Bodi na uongozi wa Simba wakakubaliana, mechi kailishwa. Sasa Yanga wao kuojwa na kosa gani? Yanga hawakuwa na kosa. Sasa vitu kama hivi kubembelezana bembelezana, hii masuala ya kubebana bebana ndio vitu ambavyo vimesababisha mpaka leo hii kwamba bodi imefikia stage. Kwa hiyo Mguto hana pa kujilaumu. Umeona? Na wala sio hadi ashindikizwe aachie madaraka. Itakiwa aachie mapema sana, mechi ingekuwa muda mrefu sana hii. Sababu ilionekana kabisa familia ya mpira wote walijua kwamba kosa liko kwenye bodi ya ligi. Hakuna hata mmoja alimshtaki Simba kwamba Simba na makosa wala Yanga na makosa. Yanga alikuwa na haki kudai yale maoni yao, na Simba tulikuwa na haki sisi kuandika barua kwamba bwana sisi hatuwezi kucheza mpaka hiyo. Na wao bodi waliona kuna haja kuahirisha mechi. Kwa hiyo wao walichokiona sawa ndio kimwahukumu leo. Kwa hiyo sio hukumu Yanga kwamba kuandika barua kugomea mechi. Yanga alikuwa na haki ya kudai hicho kitu. Hata Yanga wakidai pointi 3 uwanjani, walikuwa na haki ya kupewa pointi 3 uwanjani, kwa sababu hakuna kanuni ya kuvunja mechi kwa kosa ambalo labda kuvamiwa, na siku zile hamna gari iliyovunjika, hamna mchezaji aliyepigwa hata jiwe. Umeona, hakuna tuhuma yote ya rushwa. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ilikuwa kwamba hakutokuwa na utayari. Umeona? Sisi hatukuwa tayari kucheza ile game ya tarehe 8, na ndio maana ikatokea mambo haya yote. Umeona? Kwa hiyo maana yake leo Yanga ameshinda hiyo kesi. Hata kama tunasema ndio mama labda kaingilia kati, sababu mama anapenda watu, yani mama anapenda michezo, hataki migogoro. Swala la Feisal kaliingilia kati likaja kaisha. Leo swala letu tunashukuru Mungu mama kalimaliza, ilikuwa kilio cha taifa. Simba na Yanga zimegoma kucheza. Umeona? Leo mama kaingilia, hatusemi kama kaingilia soka, lakini kama kaingia kushauri basi ni kitu kizuri sana. Mama
Akiwa kama mkuu wa nchi kutaka kufanya suluhisho kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
hataki migogoro ndani ya nchi, na ndio maana anajaribu kutuliza hili swala. Kama kawaida viongozi, bwana, kwa nini msimalizane hili swala? Tatizo ni nini? Kwa tatizo Mguto kuna shida gani? Mbona tunakuangalia wewe? Kujiuzuru sio matusi. Mbona Mguto kaamua kuachia ngazi? Kuna mtu alimtukana? Bodi ya ligi imeachia kazi pale. Kuna mtu amewatukana? Wananchi wamefurahi kwamba mechi inakuja kuchezwa. Watanzania wote wamefurahi, mechi inachezwa tarehe 25. Umeona? Kwa hiyo maana yake hapo tucheze mechi zetu za kesho, kesho kutwa hizo ambazo za ligi iishe, baada hapo ipigwe finali hapo kwa Mkapa. Watu wajae, tuangalie wao au sisi, tupambane nao.
Moja kati ya madai ya Yanga yalikuwa kama sijakosea ni manne I think hivi, lakini madai ya Ambayo nimeweza kuyafuatilia ni madai ambapo wanasema kwamba pesa za mshindi TFF wao ndo walikuwa wanazo na hawakukabidhiwa pesa zao kwa wakati. Je, unahisi hiki kinaweza kikawa ni moja kati ya kikwazo kwa bodi ya ligi na TFF na Yanga?
Sasa mara nyingi inapokuwaga pesa za taasisi hazitoki kama tunavyopeana kuuziana nyanya. Ni ile ambazo zinakuwa na milolongo yake.
Process wanasema.
Ni process. Kwa hiyo maana yake upewi tu kwamba bwana umeshinda chukua moja kwa moja.
Kwa hiyo unaweza kusema hiyo sio sababu ya Yanga kupeleka malalamiko kwa TFF na bodi ya ligi.
Sababu wanayo kwa sababu ni muda umepita. Yaani kitu kishapita miaka mitatu, miaka minne, kuna uzembe hapo, kuna TAKUKURU anaingia kati. Maana yake kama bingwa katoka mwaka huu, maana yake hata kivuka miaka yani miezi 6 bado anaki, lakini sasa isipite miaka mitatu kwa bingwa mwaka huu mpaka bingwa mwakani, bingwa mwakani tena, yani inapandana pandana. Maana yake sawa, Yanga achukua bingwa mara tatu mfululizo. Labda misimu yote mitatu hajapewa bingwa. Je, kataka angechukua bingwa Mtibwa, angechukua Kagera Mtibwa, umeona Kagera, au angechukua na JKT au Azam angechukua bingwa na yeye asingepewa. Kwa miaka mitatu angekuwa mabingwa wote watatu wanadai. Sio Yanga tu, wote watatu wangekuwa wanadai. Madeni angepandana pandana, sio kitu kizuri. Maana yake kuna haja hivi vitu kuviongea, kupashia sauti bodi ya ligi, TFF, umeona? Na usikute labda Yanga afanya hivi, lakini utakuta kuna wadudu mengi sana huku nyuma. Umeona? Utakuta kuna timu nyingi ambazo labda zinafanywa hivi vitu sababu hayana sauti, wataviongelea wapi? Umeona? Na hata sio wenyewe Simba, tunasema kuna vitu vyetu pale vipo. Hiyo kwa sababu hakuna mwongeaji, tunaamua kuvikaushia tu. Umeona? Lakini kwa sababu tumeamua kwenda kwa njia ya haki, basi haki itendeke. Mimi naona kwa Yanga kufanya hivi pia katika familia ya mpira kuna haja ya kushukuru pia.
Kwa nini?
Kwa sababu kuanzia msimu unaokuja hakutakuwa na madudu, hata hao wanakamata wanaingia saa hizi watakuwa kwa makini katika Simba na Yanga. Hautatokea tena uzembe kama huu tena. Kwa hiyo muda wengine kama mashabiki sisi tuwe na walimu wa watu wengine, wachambuzi pia, wachambuzi tena sana, wachambuzi. Wachambuzi ndio wao walimu wa mashabiki wa mpira. Tuongeni ukweli, tuache vitu ambavyo vya mapenzi. Kwenye kosa tuongee kosa. Wapo mashabiki ambao wengi sana ambao yani wachambuzi ni kama mashabiki. Kaza mashabiki tuacheni, mashabiki aongee anachokitaka. Mchambuzi ongeeni masuala ya kisoka. Kwenye makosa ongeeni makosa ili kuelimisha soka ya Tanzania. Sasa mchambuzi anaona kabisa hapa sherehe imepindwa, lakini aongei ukweli, yuko lazi atetee. Yaani apasuke mdomo anatetea kabisa. Au ni mchambuzi wa redio kubwa tu. Umeona? Anakuambia kwa hivi sasa leo hii Yanga ameenda kushinda hiyo kesi. Hata kama busara imetumika, lakini ukiangalia Yanga alikuwa na haki. Yanga ameenda kasi. Umeona? Walikuwa wanaenda kasi wanamshtaki ni nani? Mguto. Sasa Mguto nafikiri Yanga hata kama wangempelekea barua wao pale kwamba bwana sisi baada yetu iko 1 2 3, labda uachie ngazi. Mguto angetia saini kwenda iende kasi kule. Asingekubali. Ni maana kwamba waache waende, najua kule kubia saini yangu atarudi tu. Na ndio wakarudi. Umeona? Maana yake kama Mguto angeweza labda kutia saini kwamba Yanga waende kasi, maana yake yeye kwa anamkuta lungu. Kaona sasa mimi nisiache kwa fedhea, nisiache kwa fedhea, maana yake lazima afanyaje? Aamue kujiuzuru yeye mwenyewe kwa ndani, sisi wenyewe. Yanga amerudi, wamekomana msimamo wao na walijua kwamba wao hawezi kukata pointi, sababu wanajua sisi tuko njia ya haki.
Tumeshuhudia moja kati ya wachezaji wa dhamani wa timu ya Young Africans na mchezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, Ally Mayai Tembele kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya urais katika shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kwako inaweza ikawa chachu ndani ya mpira wa Tanzania pamoja na bodi ya ligi na shirikisho la mpira barani Afrika, lakini pia ndani ya nchi ya Tanzania.
Kwanza kama Ally Mayai kachukua fomu ni kitu kizuri, kwa sababu ni viongozi vijana na pia amecheza mpira na ufahamu mpira. Pia Ally Mayai ana elimu. Umeona? Mwanzoni kilichomfelisha nafikiri ulikuwa ni issue kama na swala ya uzoefu labda. Lakini saa hizi kwa uzoefu si ameajiriwa serikalini. Maana kama ufanya kazi serikalini hata miaka miwili maana yake una sifa nzuri ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo saa hizi kama ataweza kuchuana tena na mzee wetu Mzee Karia, aweke mpira kati, apambane naye, lakini Karia amefanya makubwa sana. Kwa hiyo hata yeye akipata nafasi tena, basi achukue nafasi hii ambayo Karia ametufikisha na yeye apambane kutupeleka juu zaidi ya hapa. Sisi tunataka viongozi vijana ambaye wenye future ya mpira wetu kwenda mbele.
Unahisi bodi itakayokuja au viongozi watakaochaguliwa tena kwa ajili ya kuongoza mpira ndani ya nchi hii ya Tanzania, unahisi ni kipi kitatokea? Na je, yatatokea yale yale ambayo yametokea kwa misimu iliyopita au kwao itakuwa ni tofauti, itakuwa na utofauti? Wewe kama mdau wa soka, hili kwako unalizungumziaje?
Madhaifu hayakosekani kibinadamu, madhaifu yapo, lakini yasitokee madhaifu ya kutengeneza. Sawa, siku hizi wenzetu wanajiupdate sana, hata hao Waingereza wenyewe.